Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 katika kaunti hiyo ametiwa nguvuni mapema hii leo kwa madai ya kufanya biashara haramu ya kuwahusisha kimapenzi wasichana na wavulana wadogo na raia wa kigeni humo nchini. Majirani ambao walioshuku mienendo yake waliwaarifu walinda usalama ambao walifika na kumkamata mwanamke huyo. Hii hapa taarifa kamili.
Hapa ni nyumbani mwa Bi Mary Wanjiku katika eneo la Kiamunyeki Lanet, na hapa ndipo wasichana hawa walipopatikana wakiwa wanasubiri kupewa ajira ya kuwatembeza wazungu kama walivyoahidiwa na Bi Wanjiku, jambo ambalo kwa mujibu wa majirani wake lina njama fiche na huenda kulikuwa na njama ya kuwahusisha wasichana hawa katika biashara ya ulanguzi wa watu.
Akiwaambia anataka atafutiwe wasichana wa youth ambao watakuja kusugusha wazungu ambao wanakuja.
Huenda njama hiyo ilitibuka baada ya idadi ya wasichana waliohitajika kutotimia na kumlazimu Bi Wanjiku kuitisha msaada kutoka kwa jiranize,
Kuna mama mmoja alipita pale, alikuwa anatafuta msichana wake, na huyu msichana alikuwa ati anakuja hapa. Kuna wasichana wametoka Mombasa wanatafuta wasichana wanawalipa 2,000.
jambo lililomlazimu Peter kutoa arifa kwa chifu wa eneo hilo, na walipowasili walikutana na wanaume watano na kundi hili la wasichana.
Wao waliambiwa waje, kuna wageni wanakuja watalii, na hawa watalii ni saba, wanaume ni saba na wanataka wasichana saba.
Ni kisa kilichowatia shauku majirani, kwani idadi ya wageni waliotarajiwa ililengana na idadi ya wasichana waliotafutwa. Kulingana na mshukiwa, wageni hao wa asili ya kigeni walitarajiwa kufika kwenye nyumba hiyo kwa shughuli ya kumwoza bintiye aliyewasili kutoka mjini Mombasa pamoja na rafikie wa asili ya Kiyemeni.
Juu hata wasichana wenye wamekuwa hapa wenye wanasemekana ati mwenye anasemekana anaoleka, nimeshindwa sana hata kulingana vile wanaongea, hata wanaongea vibaya sana, mambo ambayo huwezi tamka mbele ya umati ya watu.
Mshukiwa huyo pamoja na wahusika kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Kamchemenza, KTN Leo, kaunti ya Nakuru.